إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا. من يهد الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له. وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله وصفيه وخليله. إنه أدى الأمانة، بلغ الرسالة ونصح الأمة، وجاهد في الله حق جهاده حتى أتاه اليقين. وصلوات الله وسلامه عليه وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. أما بعد، قال الله تبارك وتعالى: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. أتأتون الذكران من العالمين وتذرون ما خلق لكم ربكم من أزواجكم بل أنتم قوم عادون. صدق الله العظيم. أيها الإخوة الأعزاء، أولا أوصيكم ونفسي بتقوى الله وطاعته. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, usikum wa nafsi bittaqwa Allah, nakuhusieni kama mimi ninavyohusia nafsi yangu kumcha Allah tabaraka wa taala. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kabla ya sijaendelea au sijaingia katika ile maudhui ambayo tumeikusudia katika hutuba yetu, nitoe tambihi tu kwamba sote ambao tumehudhuria katika ibada hii ya swala ya Ijumaa, basi insha Allah tujitahidi tusije tukasinzia, tusije tukalala. Ukilala kuna mambo mengi huwa yanatokeza kwako wewe. Kwanza husikii kile kinachozungumzwa ambacho ndio lengo hasa Ijumaa. Hata Ijumaa watu wakumbushane, itakuwa wewe husikii, umekuja tu. Lakini jengine lililokuwa zaidi linaumiza, unapolala hasa kikweli kweli udhu huna. Kwa hivyo jitahidi ukae vizuri, usingizi usikupite, usingizi usikuchukue, sio usikupite, usikuchukue. Maana kwa kweli wengi inakuwa tunasinzia, na tunaposinzia basi udhu kwa sheria ni kwamba unaondoka, hata kama kuna vitabu vimezungumza kwamba illa nauma qaidin, isipokuwa usingizi wa mwenye kukaa, mumakini maqadatahu, mwenye kuambatisha makalio yake, ule wamesema hautoi, hauondoki udhu. Lakini kama kwa mujibu wa nasu ya Mtume sallallahu alaihi wasallam, hadithi ni kwamba wewe ukilala hata kama umekaa vipi, ukisinzia tu, tunakuomba insha Allah ukatie udhu. Ukiona umekupita usingizi, umekuchukua, ukishtuka tu kad qamati swala, usije ukaendelea na kuswali, huna swala, ukatie udhu. Hiyo ni tambihi ambayo insha Allah tunatakana zaidi tukumbushane, hasa makhatibu, maana tunalala sana. Ama kama usingizi haujakupita, haujakuchukua, basi wewe tena ni kuamka au ni kunyanyuka kaunganisha katika swala. Hiyo ndiyo tambihi ambayo nilikusudia niitangulize kwenu Waislamu ili tupate mafanikio. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, maudhui yetu ya leo ni kama maneno matukufu niliyotanguliza kwenu yanayozungumza a'udhu billahi minash shaitani rajim, ataatuna dhukurana minal alamin. Nimechukua tu aya hiyo, lakini nahakikisha kwamba inafahamika. Hii aya inaendelea maneno yake, watadharuna ma khalaqa lakum rabbukum min azwajikum bal antum qaumun adun. Maneno haya yanalenga na yanazungumza zaidi kuhusiana na lile kosa kubwa la liwati. Huwa tunalizungumza kwenye darasa yetu kwa wale wawili watatu tunaokuwa tunashirikiana, lakini wengine wanakuwa na shughuli zao za maisha na mizunguruko hawayasikii. Kwa hivyo leo tunaleta kwenye hutuba kidogo tu. Allah anasema kwamba hivyo munawaendea wanaume katika viumbe vya Allah alalamin. Watadharuna, na munawaacha, ma khalaqa lakum, vile viumbe vya ambavyo au wale ambao khalaqa lakum, aliyoumba aliyokumbieni Allah, min azwajikum, miongoni mwa wake zenu. Bal antum qaumun adun, lakini nyinyi ni watu mliokuwa mmechupa mipaka. Adun yani min alhalali, min alharam ila alhalali, mmechukua nafasi hii kutoka kwenye uharamu mkaipeleka kwenye halali. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ni aya mbili hizo, lakini hasara yake au makusudio yake ni makubwa ambayo sasa hivi ndio tunayaona. Habari hii ilitokea kwa Nabii Luti alayhi salatu wassalam, kwa watu wake ambao ndiyo iliyokuwa kosa lao kubwa, ili kujifanya mabaradhuli. Nazungumza kile Kiswahili kilichokuwa kinaeleweka vizuri, kujifanya mabaradhuli, kwa lugha nyingine ya leo kujifanya mashoga, ambayo habari hii ndiyo sasa inapigiwa debe. Habari hii inapigiwa debe na ishafanikiwa. Makafiri washafanikiwa kuleta habari hii tangu kwa maombi mpaka sasa, sio kwa maombi tena, ni kwa nguvu. Maanake mpaka wanafikia wakati wanaleta vitu vya ajabu ajabu zaidi kutuharibia watoto wetu. Kwa hivyo kiufupi ni habari mbaya sana ambayo ilitokea wakati wa qaumu Lut, na makafiri wameshafanikiwa. Kwani ndio lengo lao makafiri, kutaka sisi watutoe katika imani yetu na tukose pepo. Allah subhanahu wa ta'ala anasema kwamba wadda kathirun min ahli alkitabi law yaruddunakum min ba'di imanikum kuffaran hasadan min indi anfusihim. Hakuna jengine. Wadda kathirun min ahli alkitabi, wanapenda wengi manaswara na mayahudi, lau yaruddunakum min ba'di imanikum, lau kama watakurejesheni nyinyi, min ba'di imanikum, baada ya kwamba mshakuwa madhubuti, mshakuwa na imani, kufaran, wakurejesheni kwenye ukafiri wao, hasadan min indi anfusihim, ni chuki tu, ni hasadi tu ambazo ziko kwenye nafsi zao kwamba sisi ni watu wa motoni na watu wafanye tuende motoni na wao, ndio lengo lao, hawana jingine. Mbona hawaja wakitufundisha kutengeneza gari tukapata faida, ndege, hata kile kibiriti hawatufundishi, wanatuletea tu hapa, lakini wanatufundisha ushoga, wanatufundisha liwat. Vijana wetu wengi wameharibika, na sisi bado tupo tu. Hata angalau kuchukia huna uwezo, basi angalau unafurahi wewe. Kwa hivyo haya ni maneno yanazungumza yalitokea wakati wa Nabii Lut alayhi salatu wassalam. Allah anasema ataatuna dhukurana, hivyo nyie munawaingilia wanaume, ndio makusudio Sio mnaendea kwamba mnaenda kuzungumza nao tu, mnawaingilia wanaume katika viumbe vya Allah na mnawaacha wanawake ambao mlihalalishiwa katika njia za sheria, kwamba ukifanya hatua hii hatua hii wewe kashakuwa halali yako. Wa min ayatihi an khalaqa lakum min anfusikum azwajan litaskunu. Vereje na unaacha ya halali unakwenda ya haramu. Anasema Allah, bal antum qaumun adun, nyinyi ni watu wabaya mliochupa mipaka. Bimaana ukuchupa mipaka, mmeyachukua ya haramu mkayafanya ya halali. Hii ni jambo kubwa sana, ni kosa kubwa sana. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, liwati ni nini? Nasema mmoja katika wanazuoni wa kisasa Ibn Uthaymeen rahimahullahu anasema kwamba alliwat huwa jimau adh-dhakari lidhakari. Tukizungumza liwati tujue ni kitu gani? Ni maingiliano ya mume kwa mume, ni maingiliano ya mume kwa mume, ambayo sasa hivi wamefikia watu wanatengeneza ndoa za jinsia moja. Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun, maana ni mambo ya msiba sana. Kwa hivyo jimai ni nini?
Liwati ni nini? Anasema jimaun ni jimai, adhakari lidhakari, mwanamme kumwingilia mwanamme mwenzake. Falidhalikum alfahishatu aladhimiyu, hayo ni maovu makubwa ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tukumbuke kwamba habari hii ilitokea kwa Nabii Lut, kwa kaumu yake iliyokuwa kaidi, kaumu iliyokuwa mbaya. Walipoacha wale wake waliokuwa ni wahalali, wakaingia wanaume kwa wanaume. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema katika maneno yake matukufu, Nabii Lut alayhi salatu wassalam aliwaambia watu wake katika maneno anasema, haulai banati hunna atharu lakum, hawa wanawake hunna atharu lakum, hawa ndio walio wasafi kwenu, hawa ndio waliokuwa wametakasika kwenu, kwa hivyo msinifedhehesha, fala tahzuni fi dhaifi. Wakati huo walitoka, napita kwa mkato, wakati huo walitoka malaika akiwemo Jibril kiongozi, wakapita kwa Nabii Ibrahim alayhi salatu kwa ajili ya kwenda kuangamiza umma ambao tayari adu na umeshachupa mipaka. Wakafika nyumbani kwa Nabii Lut alayhi salatu wassalam, ndio wakaikuta hiyo habari, na inaonekana dalili ilijitokeza kwa sababu alipofika tu ile habari ilitoka kwamba kumekuja watu waliokuwa wazuri kabisa. Kwa hivyo leo mafanikio ni mazuri zaidi. Kwa hivyo moja kwa moja walipopata taarifa hiyo wakakimbilia kwenye nyumba ya Nabii Lut alayhi salatu wasalam, hawa watu waovu. Na walipofika malaika pia nao wapo, akiwemo Jibril kiongozi alayhi salatu wasalam. Ndiyo hapo aliposema haulai banati hunna atharu lakum fala tukhzuni fi dhaifi, hawa ni mabanati wao ni tohara kwenu nyinyi, msinifedheheshe katika wageni wangu hawa. Inasemekana katika maandishi walifika moja kwa moja mbio mpaka kwenye nyumba ya Nabii Lut alayhi salatu wasalam. Nabii Lut kuona katika hali hiyo kafunga mlango, wakawa wanasukumana baina ya Nabii Lut na watu wale watu wabaya. Wao wanataka waingie ndani, Nabii Lut alayhi salatu wasalam anawazuia, na huku anasema maneno hayo. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hii habari ikaendelea. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hii habari ikaendelea mpaka Jibril alayhi salatu wasalam akamwambia Nabii Lut alayhi salatu wasalam, inna rusulu rabbika lan yasilu ilaika, sisi ni wajumbe kutoka kwa Mola wako, ni wajumbe wa Mola wako, tumekuja kwa kazi hiyo moja tu. Lan yasilu ilaika, waache wala hawatokufikia wewe hawa, waache, fungua mlango. Lan yasilu, lan wanajua wenyewe, hawatofanya mbinu zozote wakaweza kufika hapa, hebu fungua mlango. Anaambiwa Nabii Lut alayhi salatu wasalam na Jibril alayhi salatu wasalam. Jibril alayhi salatu wasalam akamwambia maneno haya baada ya kutamka maneno hayo matukufu, imdhi ya Luta, ya Lutu, hebu ondoka ewe Lut, anil babi, kwenye mlango ondoka. Imdhi ya Lut, ondoka ewe Lut, anil babi, kwenye mlango hapo. Wadai wa iyahum, niachie mimi hiyo kazi. Wadai wa iyahum, niachie mimi hiyo kazi leo, nipambane nao hao.
Wala yeye hapambani, ni kutoka kwa amri ya Allah, kun fayakun tu, hana kupambana. Maana kupambana upige upigwe upige upige, lakini sio yes, hakuna kupambana. Akaambia wadai wa iyahum, niachie mimi na hao. Fatanaha Lutun anil babi, yani tanaha ni kama alikimbia haraka, aliondoka kupata amri ile, ondoka, akaondoka kwenye mlango. Fakharaja ilaihim, Nabii Lut alayhi salam akawatokezea wale watu kwenye mlango, wakaona washapata nafasi. Baada ya kuwatokezea na mlango kwa wazi, basi fanashara janahahu fadharaba bihi darbatan, fadharaba bihi wujuhahum darbatan. Jibril alayhi salatu wasalam akanyosha bawa lake. Jibril alayhi salatu wasalam baada ya hapo, na wale watu wanataka kuingia ndani, hana uwezo, akanyosha bawa lake, fadharaba bihi darbatan, fadharaba bihi wujuhahum darbatan. Jibril akawapiga kipigo kimoja tu kwa bawa lake. Fasaru umyaan la yarifuna at-tariqa wala yahtaduna buyutahum, wakawa hawa watu umya hapo hapo walipofua. Unachezea amri ya Allah wewe. Hii ndio adhabu walioanza kudokolewa dokolewa kwanza. Wale waliokuja kujifanya wakubwa wenye nguvu waliparuzwa kwenye uso tu, basi wakawa umya, vipofu wote, la yurafuna la yaarifuna tariqa wala yahtaduna buyutahum, hawajui njia waliokujia wala hawazijui mwongozo wa nyumba zao, watakwenda wapi, ndio wanadada. Hapa ni mwanzo tu ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Adhabu ilipoanza kwa watu waliofanya tendo hili la liwati, waliparuzwa uso tu kwanza hapo, halafu hapo hapo ndio akaambiwa Nabii Lut alayhi salam aondoke na achukue kila chake, isipokuwa ajuz, isipokuwa kile kizee aliyekuwa mke wake. Yeye alikuwa ni katika wale watu wanaoitwa, kuna lugha watu wanaita wale wavutizi wavutizi, ambao mpaka leo wapo watu wa design kama hizo, wanawake waliokuwa wanavutia vutia wanawake wake wa watu. Na huyo alikuwa katika nafasi hiyo, akaambiwa illa ajuzan, isipokuwa hicho kizee tu, huyo tena itamchukua. Fa asabaha, akapatwa na alichopatwa mke wa Nabii Lut alayhi salatu wasalam. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, baada ya hapo Allah subhanahu wa ta'ala anasema falamma jaa amruna, wakati ilipofikia amri yetu sasa wa kwamba watu hawafai, hawafai. Na ndivyo ilivyo mpaka leo, watu hawafai, pamoja na kwamba watu wa juu wanawapa nafasi, lakini hawa watu hawafai. Ilivyo lazima tukumbushane, na watoto wetu lazima tuwashitue, kwa sababu habari inazunguruka kila njia. Vijana wetu tuwaweke vizuri, tuwape dawa, tuwakumbushe kuhusiana na asi hili la liwati ambalo sasa hivi limetapakaa. Nilikwenda karibuni kutembea katika sehemu moja, sitaji ni wapi, basi nikaambiwa bwana, hapa kuna kijiji fulani karibu watu 70 vijana sasa hivi washakuwa mashoga, na hapa kijijini kwenu pana wawili sasa hivi washachipua tayari. Hiyo ni hasara ndugu zangu watukufu wa Kiislamu. Tutakosa vijana shababi muslimina, tutawakosa. Mtu akishaingia katika hali hiyo, si mtendaji tena wa kazi, si mwanaharakati tena, na mwisho ni laana tu. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, falamma jaa amruna, wakati ilipokuja amri yetu kuwaondoa na kuwafuta hao watu. Kuna ikhtilafu, wanazuoni wanasema hukumu yao hao wengine ni kuuawa tu, akiwemo Imam Shafi na wengineo. Abu Hanifa yeye anasema kwamba ni kutafutwa katika jengo refu alafu akaachiliwa chini na mawe baadaye akafuatia. Lakini kuna hadithi vile vile ambayo ni sahihi, Mtume anasema hawa wafukuzwe tu katika maeneo, wasiwepo hawa. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, ili ni kosa kubwa, ni kosa kubwa lililowasababisha wenzetu wakaangamia, na ndiyo makosa juu ya makosa.
Yanapotokea au yalipotokea, wenzetu walikuwa wanaangamizwa juu ya kuangamizwa, na sisi tusijiona kwamba labda ni ummati wa mwisho. Hapana. Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema kwamba musawwamatan alaihim wama hiya bidhallami lilabid, walipoangamizwa wakarushiwa na madongo walorushiwa, basi akasema musawwamatan alaihim, vile vidongo vile musawwamatan alaihi vina alama kwamba sio vile vya duniani, ni vidongo maalum vimeandaliwa kwa adhabu. Wama hiya minadhalimina bibaidi, anasema na hii adhabu hii waliopewa Nabii Lut haiko mbali kwa kila atakayefanya kosa kama hilo. Sio wao tu, haiko mbali kwa kila atakayefanya kosa hilo. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kama walivyofanya makosa waliopita na wakaangamizwa, na sisi upesi tuamkeni, upesi tuamkeni. Tunaona mabalaa yanakuja mbalimbali, tujitafuteni, tujitazameni. Na hili ni kosa kubwa la liwati, na ni kosa kubwa ambalo sasa hivi limetuharibia, linatunyang'anya vijana wetu na watu wazima. Kwa hivyo lazima tuzinduke, wakubwa na wadogo, tulipige vita ili jambo, si hivyo vinginevyo basi tutaangamia. Mwenyezi Mungu Subhanahu wa Ta'ala katika maneno yake mengine tujue kwamba kuna watu washangamizwa, anasema fakullan akhadhna bidhambi, kila nyima tuliwaangamiza kwa dhambi zao, au kila mtu tulimwangamiza kwa dhambi zake anazofanya. Faminhum man arsalna alaihi hasiba, kuna miongoni mwa nyima tuliwapelekea upepo mkali wenye vijiwe au changarawe, wakiwemo watu wa Nabii Hud alayhi salatu wasalam, ambao Mwenyezi Mungu anasema kwamba lam yukhlaq mithluha fil biladi, hajapata kuumba mfano wake katika dunia. Walikuwa wakubwa sana watu hao, lakini walifanya inadi, Mwenyezi Mungu akawapelekea upepo masiku 7 na michana 8, walianguka wakawa kama magogo ya mtende. Wa minhum man akhadhathu sayha, na miongoni mwa hao wamo ambao walichukuliwa na ukelele tu, wakiwemo watu wa Nabii Saleh alayhi salatu wasalam. Wa minhum man khasafna bihi al-ard, na wamo miongoni mwao tuliowazamisha kwenye ardhi, akiwemo Qarun, kaangamizwa na mali yake kwa makosa aliyofanya. Wa minhum man aghraqna, na wamo miongoni mwao ambao tuliwazamisha katika bahari, wakiwemo watu wa Firaun, Firauni mwenyewe na jamaa zake. Kwa hivyo hao wote walifanya maasi wakaangamizwa. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, tujue kwamba hili jambo si jepesi, lazima tulipige vita, tulichukie, tupeleke juhudi zetu tunavyoweza, tuhakikishe kwamba ili jambo la liwati, ili jambo la mashoga, ili jambo la mabaradhuli linaondoka. Yaani vijana wetu kama hao waliokuwa tumewazaa madhubuti, halafu wanakuwa mashoga bwana. Anakuja mtoto hajiwezi tena, tabani. Wewe ambaye umemzaa, nimezaa simba. Siku hizi watu hawazai simba, wanazaa majike. Watu majike. Sio nyie lakini sio nyie. Kwa vitendo, vile vitendo. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hili jambo tuliangalieni vizuri, lakini pia na vijana wetu tuwape masomo kila baada ya muda, tusiwaachie tu wakenda huko wakenda huko, wanakwenda mkoa, wanakwenda Entebbe, wanakwenda wapi, wamerudi watoto vijana, tutawaachia wana na uhuru wao, waachie. Ndio hatima yake tutaangamizwa. Wazee, inshallah tujitahidini kwa hilo ili tupate nusra, tusije tukaja tukageuzwa kama hao waliokuwa wamepita. Wallahu tabaraka wa taala yaqul wa biqawlihi yahtadi almuhtadun fa idha quri'a alquran fastami'u lahu wa ansitu la'allakum turhamun. Wa qala azza min qa'ilin alim fa idha qara'ta alquran fasta'idh billahi minash shaitani rajim. A'udhu billahi minash shaitani rajim. Bismillahir rahmanir rahim. قل إن كان آباؤكم وأبناؤكم وإخوانكم وأزواجكم وعشيرتكم وأموال اقترفتموها وتجارة تخشون كسادها ومساكن ترضونها أحب إليكم من الله ورسوله wa jihadin fi sabilihi fatarabbasu hatta ya'tiya Allahu biamrihi wallahu la yahdi alqawma alfasiqin. Barakallahu li wa lakum bil Qur'anil azim wa nafani wa iyyakum bil ayati wa dhikril hakim. Aqulu qawli hadha wastaghfirullaha li wa lakum wa lisairil muslimina wal muslimat fastaghfiruhu faya fawzal mustaghfirina wa ya najata taibin. Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah Muhammad bin Abdillah wa ala alihi wa sahbihi wa wala wa ba'd. Ayuha al-ikhwatu al-a'izza, usikum wa nafsi bitaqwallahi wa ta'ati. Ndugu zangu watukufu wa Kiislam, anasema Allah tabaraka wa taala, falamma jaa amruna ja'alna 'aliyaha safilaha wa amtarna 'alayha hijaratan min sijilin mandudi. Wakati Nabii Lut alayhi salatu wasalam watu wake walipozidi kuchupa mipaka katika tendo lao hilo la liwat, basi anasema Allah, ja'alna 'aliyaha safilaha, ilipokuja amri yetu, ja'alna 'aliyaha safilaha, ardhi hiyo tulijalia aliyaha safilaha, juu yake kama ni chini. Aliyaha safilaha, tulifanya ardhi hiyo juu ikawa chini na chini ikawa juu. Wa amtarna alaiha hijaratan min sijilin mandudi, na tukawateremshia mvua ya mawe ya udongo. Wafasirina wanatafsiri kila aina, anasema udongo uliopikwa, udongo uliofanana kama mawe, uliokuwa unashuka kwa mfululizo. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, hiyo ndiyo hali ambayo iliyowashukia wenzetu kwa yale makosa ambayo waliyafanya. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, qala Mujahid min almufassirin, alisema Mujahid min almufassirin, katika wafasiri wa Qur'ani, akhadha Jibril qauma Lutin min sarhihim wa dawrihim hamalahum biwashihihim wa amtaatihim wa dafa'ahum hatta sami'a ahlu samai nubahu alkilabi au kilabihim thumma akfa'ahum. Maneno haya aliyoyafasiri Mujahid, mufassirina miongoni mwa wafasirina hawa, kwamba Jibril alayhi salatu wasalam aliwashika watu wa Nabii Luti, wao na majumba yao na wanyama wao na mizigo yao, halafu warafaahum hatta samia ahlu samai nubahu kilabihim. Aliwanyanyua Jibril alayhi salatu, ardhi hile alinyanyua Jibril alayhi salatu wasalam, hatta samia ahlu as-samai, mpaka wakasikia watu walio mbinguni huko, viumbe vilivyo mbinguni, nubahu au nubaha kilabihim, mibweko ya mbwa wao. Yani mpaka juu ardhi iling'olewa na Jibril alayhi salatu wasalam, aliing'oa ardhi mpaka kufika juu, zile sauti za viumbe zikawa zinasikilikana, wale mbwa pia wakawa wanasikilikana. Hapo mwisho thumma akfaahum, kisha akawabirua chini juu, juu chini. Hiyo ndio adhabu yao ambayo walipewa, ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, watu hao kwa makosa hayo waliyofanya ya liwat, ya ushoga. Kwa hivyo tukiasikia haya masuala tusifurahi, maanake ni hasara kubwa sana. Ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, kwa kumalizia ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, Allah Subhanahu wa Ta'ala anasema hivi, qul, waambie, in kana abaukum, kama itakapokuwa wazee wenu, mababa zenu, wa abnaukum, na watoto wenu, wa ikhwanukum, na ndugu zenu, wa azwajukum, na wake zenu, wa ashiratukum, na jamaa zenu, wa amwalun iktaraftumuha, na mali ambazo munazichuma, wa tijaratun takhshawna kasadaha, na mabiashara ambayo mnahofu kuharibika kwake, wa masakinun tardawnaha, na majumba ambayo mnayapenda majumba yenu, ahabu ilaikum, itakapokuwa hatua hizo kwamba ni bora kwenu, mmeatia thamani, minallahi wa rasuli, kuliko kumtia thamani Allah na mjumbe wake, wa jihadin fi sabilihi, na kupigania jihadi katika njia yake Allah. Allah mwisho anasema fatarabbasu hatta yati Allahu biamri, subirini mpaka amri itakapokuja, amri yake Allah. Wallahu la yahdi alqauma alfasikin, abadan Allah hawaongozi watu wahuni. Kwa hivyo ndugu zangu watukufu wa Kiislamu, lazima wazee wetu tuwapende, watoto wetu tuwapende, Wake zetu tuwapende, lakini jambo kubwa la kuliweka mbele ni kuangalia Allah anatupeleka wapi, Allah anatuamrisha nini. Tushikamane na Allah, tushikamane na suna za Mtume sallallahu alaihi wasallam. Hapo ndio tutapata wokovu. Inshallah tunamwomba Allah subhanahu wa ta'ala atuongoze katika njia yake iliyonyooka na atuepushe kila aina mabalaa na maasi. Inna Allaha malaikatahu yusalluna ala nabii ya ayyuhalladhina amanu sallu alayhi wa sallimu taslima. Allahumma salli ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama sallaita ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim wa barik ala Muhammadin wa ala ali Muhammad kama barakta ala Ibrahim wa ala ali Ibrahim fil alamin innaka Hamidum Majid. Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin wa dammir diyar al-kafirin. Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan. Allahumma ansur ikhwanana fi kulli makan, خصوصا فلسطين وسائر بلاد المسلمين. اللهم سلم الحجاج والعمار إلى بيتك الحرام وسائر المسافرين في بحرك وبحرك وجوك من المسلمين أجمعين. اللهم اشف مرضانا ومرضى المسلمين برحمتك يا أرحم الراحمين. اللهم اغفر للمؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات الأحياء منهم والأموات برحمتك يا أرحم الراحمين. عباد الله، إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون. اذكروا الله يذكركم واشكروا نعمه يزدكم ولذكر الله أكبر والله يعلم ما تصنعون.